Mheshimiwa Rais, nashindwa kujua vizuri nizungumze nini kumhusu Mheshimiwa Lowassa, lakini niombe kwa sababu ya record niweke kumbukumbu sahihi. Huwezi ukaiandika historia ya Mheshimiwa Lowassa ukaliacha neno Chadema. Huwezi, ni kujidanganya tu na kujaribu kuua historia ambayo huwezi ukaiua. Kwa hiyo nimesikiliza na nimeisoma sana historia ya Mheshimiwa Lowassa kama ambavyo imewasilishwa. Mimi binafsi ni mtu mkweli na nimesikitika, kwa sababu kwa kweli amefanya mambo mengi makubwa ndani ya serikali, ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya vyama vya upinzani, katika taifa letu, na taifa hili ni letu sote. Unawezaje ukaiandika historia ya Mheshimiwa hayati Lowassa ukasahau utumishi wake wa miaka 4 kama mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, kama mgombea urais wa mwaka 2015 ambaye alijenga demokrasia kwa viwango ambavyo havijawahi kufikiwa na mgombea mwingine yeyote wa upinzani katika taifa letu. Nilisema hili niliseme kwa sababu taifa letu hili ni letu sote, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wakuu wako mahali hapa. Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mtu wa karama. Tumesikiliza sifa zake nyingi tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya tamati. Nikianza kuzirudia hapa nitakuwa nawakosea heshima na nitakuwa nawachosha bila sababu. Lakini kipekee nitambue kwamba alikuwa ni mtu wa karama ya ajabu aliyeweza kuunganisha makundi mbalimbali wakati wote. Alikuwa na unyenyekevu mkubwa sana. Wenzangu wengi hapa ambao ni wa Chama cha Mapinduzi na serikali, mtatambua kwamba Mheshimiwa Lowassa alianza safari ya matumaini ndani ya chama chake cha Mapinduzi. Baadaye, hayo mimi siyazungumzi, akahamia kwenye safari ya mabadiliko ndani ya Chadema. Tulifanya kazi naye kwa vizuri sana. Huyu ni mtu ambaye alileta kasi ya ukuaji wa demokrasia katika nchi yetu. Akaweza kulifanya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na wabunge 115 kutoka vyama vinne vya upinzani. Hili ni jambo ambalo linapaswa kuzungumzwa kwa sababu ilikuwa ni hatua muhimu katika ujenzi wa demokrasia katika taifa letu. Huyu ni kiongozi ambaye aliongoza uchaguzi akawezesha zaidi ya madiwani 2000 kupatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu nusu ya madiwani wa nchi yetu. Vyama vingine tofauti na Chama cha Mapinduzi vikaweza kuongoza jiji la Dar es Salaam, jiji la Arusha, jiji la Tanga, Mtwara, Iringa, Mbeya, Moshi na halmashauri za wilaya kadha wa kadha katika nchi yetu. Hampaswi kupuuza historia hii, waheshimiwa viongozi wangu. Natakiwa wakati wote tumwenzi Mheshimiwa Lowassa kwa sababu vyote hivyo ni katika ujenzi wa demokrasia na ujenzi wa taifa ambalo ni letu sote.